Hii kumpongeza na kumtia moyo Mheshimiwa Rais wetu kwamba pamoja na watu wachache ambao sio waadilifu kuendelea kutweza utu wake, ameendelea kuwa ni mtu ambaye ameendelea kukaa kimya, kunyamaza. Na mimi niseme wakati mwingine kunyamaza ni ibada. Mwenyezi Mungu amsaidie aendelee kunyamaza ili ibada zake ziendelee kuwa vizuri. Lakini nitumie nafasi hii kushukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutusaidia kupata umeme kwenye vijiji vyote 72 ambavyo viko ndani ya jimbo la Momba, pamoja kwamba vitongoji bado, lakini vijiji vyote 72 kwa scope ya kilomita 1 umeme umewaka. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na timu yake yote, bila kumsahau naibu waziri wake. Hongereni kwa kazi nzuri sana. Kwa siku ya leo nitakuwa na maneno machache tu, nitakuwa na maombi pamoja na ushauri. Ombi la kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye ni waziri wa nishati, ulipofanya ziara pale jimbo la Momba mwaka 2021 ukiwa waziri wa madini, pale tulipokupeleka kwenye mradi wa chumvi Itumbula Ivuna, pale kuna chanzo cha maji moto. Kwa hiyo katika hotuba yako umesema mnaviangazia hivyo vyanzo kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa umeme nchini. Niombe taasisi ambayo inahusika na mambo haya wafike kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kinaweza ikatumika kuwa chanzo kizuri cha umeme kwenye nchi yetu. Lakini ombi lingine la pili, ndani ya jimbo la Momba tuna changamoto kupata umeme ambao sio toshelevu, low voltage, kiasi kwamba inavunja moyo na kuto kuakisi yale malengo ambayo serikali imepeleka umeme vijijini, kwa sababu wakati mwingine hata watu ambao wanataka kuchomelea hawawezi kufanya hizo shughuli kwa sababu umeme ni mdogo. Kwa hiyo niombe jambo hili kwa jimbo la Momba tusaidike na maeneo mengine kama changamoto hiyo ipo, ili lile jambo ambalo limekusudiwa umeme vijijini liweze kuleta tija. Ombi la tatu ni ukosefu wa mita ndani ya jimbo la Momba. Mimi mwenyewe toka nimejenga nyumba yangu kijijini kwetu Iyendo mwaka 2022 sina umeme kwa sababu hakuna mita. Sasa you can imagine mbunge hana mita, wananchi wa kawaida hali ikoje? Na wakati mwingine jambo hili vishoka wamekuwa wakilichukulia kwa ajili ya kuwadanganya wananchi kwamba watawaletea mita. Nina ushauri kwa wizara, mambo machache tu. Mheshimiwa Waziri, ushauri wa kwanza kwa wizara ni namna ambavyo Wizara ya Nishati mnatoa taarifa. Ni kweli nia yenu kwa Watanzania ni njema. Mfano kama sasa hivi mmetupa taarifa, na siku wakati tunafunga maonyesho yenu pale mlisema kwamba mmezalisha kiwango cha umeme kikubwa kuliko matumizi ambayo tunayataka. Mimi ninaamini ni nia njema, lakini wakati mwingine taarifa hizi zinakuwa zinaenda tofauti na uhalisia. Turudi huko nyuma. Kipindi kile ambacho mvua bado hazijaanza, miezi 5 au 6 kurudi nyuma, mlikuwa mnasema kukatika katika kwa umeme kunasababishwa na kukosekana kwa maji. Mvua zikaanza kuja kuanzia mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, wa pili, wananchi mtaani wakaanza kuuliza, mbona mvua ziko za kutosha na zinaharibu miundombinu na zimezidi, lakini umeme bado unakatika? Ushauri wangu mimi niseme kwamba wazungu wanasema kwamba action speaks, wanasema matendo huongea zaidi kuliko maneno. Kwa mimi niombe kwamba muache actions speak loudly than words. Mtekeleze kwanza, afu mkishatekeleza kwanza ndipo sisi tuanze kuona. Kuliko sasa hivi mkitupa taarifa mnatupa matumaini makubwa. Mimi wakati mwingine taarifa za umeme nazichukulia ni kama taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Namna mnavyotoa taarifa za umeme ndivyo watu wengine wanazichukua taarifa hizo wanaanza kuzifanyia kazi. Mtu labda anataka kufungua kiwanda chake, mtu anataka kuagiza samaki wengi, lakini taarifa zenu zinapokinzana na kile ambacho kinaenda uhalisia kwenye jamii, ndio mambo ambayo yanazua taharuki huku wanafanya wananchi wanakuwa wanaongelea hilo jambo kuona kama serikali ilikuwa inawahadaa. Kwa hiyo tuombe taarifa nzuri mlizonazo ndani ya wizara, nendeni kwanza mzifanyie action, alafu matendo yenu yataspeak very loudly, na sisi tutaanza kujiuliza mbona sasa hivi watu wa nishati wanafanya mambo mazuri. Kwa taarifa zenu zinakinzana na uhalisia ambao uko kwa wananchi. Jambo lingine la pili la ushauri ni kuhusiana Na umeme kwenye vijiji. Ni kweli tunatambua kwamba vijiji vyote vijijini vimepata umeme kwa skopu wa urefu wa kilomita 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili kwa sisi tunaotokea vijijini, wakati mwingine wananchi wamekuwa watuelewi. Unakuta urefu wa kilomita 1, kijiji kingine kina urefu wa kilomita 7 mpaka 8. Wakati mwingine wananchi inakuwa ni ngumu kuelewa kwamba huu ni mkakati wa serikali. Kwa sisi tuombe nini? Jambo hili liende kwa haraka, kwa sababu kule vijijini linaleta mpasuko na linawagawanya wananchi. Wakati mwingine wananchi wanakuwa wanafikiria watu fulani wa kundi fulani ambao nguzo zimepita pale wamependelewa labda kwa manufaa fulani, kumbe hakuna hata hilo jambo, ni kwa ajili ya hilo. Kwa sisi tuombe upelekaji wa umeme vitongojini kwa hizi skopu za kilomita 2 ambazo wamekusudia kuongeza ziende kwa kasi, ili kwa ajili kuwafikia wananchi kwenye maeneo mengine ambayo bado hawajapata umeme kwenye vitongoji. Lakini pia litaaksi uhalisia ule ambao tulikuwa tumesema tunataka kupeleka umeme vijijini. Kiukweli tuseme urefu wa kilomita 1 tunaotoka huko vijijini ni mdogo, na wakati mwingine wananchi hawatuelewi. Ni ushauri wangu kwa wizara. Jambo lingine la mwisho ambalo nimekusudia kuwashauri watu wa wizara, kukatika katika kwa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu yawezekana labda wakati mwingine umeme unakatika nje ya mipango yao watu wa wizara. Labda walikuwa na mpango fulani au wanataka kunusuru jambo fulani. Lakini kwa mfano kutakuta kuna mechi imetangazwa Simba na Yanga, inajulikana itacheza siku 10 mbele. Mtu amenunua kifurushi chake, amejitangaza pale mtaani, labda na kibanda chake ubandaumiza, labda amenunua vinywaji, mtu ana baa, watu wanaenda kuangalia mpira kwa sababu kile ni chanzo chake cha mapato. Lakini utakuta TANESCO na wanajua hilo jambo na wanajua kabisa watani wa jadi wanapocheza au mechi yote inapochezwa, Watanzania hicho ndio kiburudiko chao, wanakifurahia. Lakini utakuta TANESCO siku hiyo hiyo ndio wanakata umeme. Hata kama basi hilo jambo liko nje ya uwezo wenu, mlishindwa kukata hata jana tu, mwavumilie jana na juzi, muache leo furaha yao iweze kutekelezeka. Kwa wakati mwingine huko mtaani kuna notion ambayo inaonekana kwamba wako baadhi ya vigogo wa serikali ambao wanafanya biashara za generator. Sasa wakati mwingine unapokuwa ni siku ya mechi au siku ya tukio muhimu, umeme unapokatwa, kwa hiyo inaonekana kwamba wale vigogo wa serikali wanaongea na watu huko ndani TANESCO kwamba kateni umeme ili labda tuuze mafuta sana, tufanyeje, kama ambavyo amesema Mheshimiwa Jacqueline. Wakati mwingine wananchi hawaelewi, hawataki kusikia mambo mengi. Wao wananchi wanachotaka ni kuona ni umeme. Leo ni siku ya mpira wa Simba na Yanga, tuangalie mpira. Sasa mtu amekusanya watu chumba cha kutosha, anajua leo atapata 200,000, alipe ada ya mtoto wake, TANESCO anakata umeme. Na unajua kabisa watu mpira wanapenda. Kwa hiyo utakuta tunazua taharuki kwenye jamii, watu wanaendelea kuitukana serikali, wataendelea kuisema vibaya Wizara ya Nishati. Kwa sisi tuombe muangalie na matukio. Sisi tunaamini kwamba mnaweza mkajipanga hivyo kwamba leo labda tukataka mtoe taarifa kama ambavyo wao mnatoa kwenye nyakati zingine. Toeni taarifa, lakini mnakatakata umeme kupitiliza hata kwenye matukio ambayo ni ya muhimu mnakata umeme. Kiukweli hata mimi jambo hili huwa linanikera. Unakuwa umekaa hapo na wananchi, sasa mheshimiwa, hebu ona. Sasa mbona wanakata umeme? Kwa kweli linatukera. Tunaomba siku za mechi ya Simba na Yanga msiwe mnakata umeme ili tuweze kufurahia. Kwa kumalizia, niwapongeze sana watu wa Wizara ya Nishati, nipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo inafanya kazi vizuri, nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu na tuendelee kumtia moyo kwamba Mheshimiwa Rais wetu amejitahidi sana, amefanya kazi yake vizuri, alipokea nchi katika kipindi ambacho watu hawakukusudia kama angeweza kufikisha nchi hata hapa, lakini amejitahidi, amefanya vizuri, amefanya zaidi ya kiwango. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.